Nime stop kidogo mambo hayo. Yeah.
Lakini boli unajua.
Halo. Bakari.
Sasa ungemweka loud kidogo tumsikie hapo na umwambie.
Bwana uko live hapa ndugu yangu.
Eka loud.
Uko live na media zote unazozijua wewe, tuko bandarini. Bwana, wananchi wana maombi. Wanahitaji kuniona kwenye kikosi cha Yanga, cha mashabiki wa Yanga. Cha leo. Kila kitu nimebeba. Basi limeisha hilo.
Ah, nataka nimuulize kitu. Ali, Dula ukimwangalia namba ngapi anazima huyu? Nafasi ya Skudu Makudubela. Ama piano unajua Dula? Dula ama piano. Anajua lakini ama piano huyu. Sawa, tutakuona kocha, kila la heri.
Sawa kaka, hamna shida. Nafasi ya Skudu Makudubela.
Utaiweza.
Amapiano.
Mzee anapiga mapiano na boli pia.
Yeye kashindwaje mamangu?
Yaani yule anajua mpira alafu anajua mapiano. Sasa kazi ipo.
Mapiano ni Benjis tu, Jux nyimbo yake kamkamata huyo mwamba.
Ila yeye ana udambu udambu mwingi, yani mpira anauchezea sana. Wewe unaweza kuuchezea mpira, sio kuucheza, yani kuuchezea mpira.
Kwani lazima achofanya yeye na mimi nifanye?
Watu watoe burudani. Si ndio kasema Skudu.
Nyimbo kama nataka nikomoe. Yaani kama nataka tukomoane, yaani kama anachofanya lazima ufanye hicho hicho.
Ndo Skudu.
Kikubwa burudani. Watu wataburudika na mimi nitacheza kweli.
Sawa.
Yaani mshanipa mizuka na nacheza kweli sasa. Kwa hiyo tukutane uwanjani.
Sawa Dula, kila la heri.
Na kama unavyojua wasanii ambao tumekuja huko Wasingeli ni ambao watu ambao tunapendwa sana na serikali yetu, au sio? Tunashirikishwa sana kwenye kila jambo linalotokea na serikali. Kwa hiyo kupata wasaa kama huu kuja Zanzibar, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na imekuwa ni muda mrefu kidogo hapo. Unajua sasa hivi sio mtu wa kutembea tembea sana, nimekuwa mtu wa kufanya fanya sana show, kazi nini nyingi. Kwa hiyo kuja Zanzibar mpaka nimekuja kwenye kazi. Napendaga sana kuja kutembea, lakini kipindi hiki imekuwa muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo naamini wakazi wa Zanzibar na watu wapaje huko Kizimkazi siku ya leo hii watafurahi, kwa sababu kuna mechi kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo na sisi kama watu wa kutoa burudani, watu wa kushirikiana na mashabiki zetu, tunaenda kutoa burudani na kushirikiana na watu na kutoa hamasa kwa watu wanavyotumia.
Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, leo Mwamba Geu tunakuona wapi?
Kwa sababu tunaenda kumsupport mama, na nimemsikia hapa Dulla Makabila akampigia mpaka simu mpaka Ally Kamwe. Anataka kumuona, anajua kucheza mpira au hachezi. Kwa hiyo mimi nitarudi Simba, yeye ataenda Yanga.
Kwa hiyo lazima Simba leo. Kwa Ahmed Ally.
Nitazima Simba ili nione Dulla, na nataka tucheze ili nimuone anajua kweli kucheza mpira. Kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja kwenye mazingira kama hayo ya kucheza cheza mpira. Umeona bwana? Alafu Dulla unajua tunamuonaga anaogopaga kuvaaga pensi kwa sababu sijajua,
Ana shida gani?
Hayo uhusiani, hayo
unajua zile.
Una shida, ana shida ya
uhusiani.
Sasa siku hiyo tukimuona kavaa pensi ya
kuvaa pensi
Pesa ya uhusiani na mpira.
mpira,
Nisikilize basi kwanza. Pesa ya uhusiani. Pesa maisha yangu binafsi kabisa.
tutampa track ndefu.
Sawa bwana.
Akwata sasa na track. Sawa.
Sholo utazima ngapi?
Namba ngapi?
Yaani nasemaje?
Haji mpira bwana huyu bwana. Mbona mnajichosha nyinyi?
Sio sijui mpira.
Namba ngapi unazima? Namba ngapi leo?
Sio yeye mwenyewe anajua mimi maisha yangu kila siku.
Beki au?
Sio wote basi hatujui mpira, tukubaliane hivyo.
Kila siku mnaniona kwenye Ndondo Cup.
Sisi tu.
Sasa kwenye Ndondo Cup mimi naenda kuangalia tu. Mimi mwenyewe kule kuna wanangu na mimi mwenyewe mtu wa mpira.
Kwa ndo kucheza.
Sasa kwa kumuonea yeye anataka kuja kufunga, mimi nitacheza back full back namba 3. Alafu Dulla aje.
Wewe utamkabadula.
Yaani mimi nitalia na yeye tu. Umeona? Yaani mimi nitalia na yeye, lakini nina uwezo wa kuonyesha kipaji changu kwa watu wengine ambao kama nitafanikiwa kupewa hiyo nafasi, naweza nikaonyesha kipaji changu
Leo kibunda.
Cholo nisikilize.
kwa nafasi nyingine. Lakini mimi nakwambia Dulla mpira hawezi, na kama wewe umechagua huko tunaenda kumsupport mama, wewe umechagua Yanga, mimi nasema mimi nasupport Simba. Kwa hiyo sasa twende tukaonyeshane.
Kwa hiyo ili mradi tu unipinge yani.
Na unamkaba leo.
Yaani mradi tu tupingane.
Unakaa beki.
Na mkaba wa kimpira sio kumkaba roba.
Si unakaa beki kimpira.
Hivyo hivyo kimpira hivyo.
Upande wa burudani unategemea nini ambao wako hapa Zanzibar wapenda burudani kwa upande wa Singeli upo hapa?
Kwanza tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anajua kazi zangu. Umeona, sio mtu wa kuongea ongeaga sana kwenye kuhusu swala la show. Kilichokuwepo tu hapa sasa hivi kiko hata kama kiko na sabufa hapa.
Eh.
Yaani jitongeweka tu bwana, weka sabufa hapa mwamba tuburudishe hapa hii sehemu nzima.
Ungeamsha popo.
Tungepateka hapa dakika 2 tu. Umeona bwana.
Ungeruka.
Kwa hiyo watu wa huko wajiandae, tumejipanga vizuri, na kama unavyojua ukishapewa nafasi Lazima uonyeshe nafasi kwa watu, umeona? Kwa hiyo mimi tayari nina nafasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu ni kuwaonyesha watu kitu changu kilichokopo ndani. Kwa hiyo watu wa Zanzibar na watu wa Kizimkazi paje kwa pamoja wasogee hapo. Kama walikuwa wamemiss burudani za Sholo Mwamba au sio wamemiss burudani za Dulla Makabila, basi wasogee hapo. Tupo kwa nguvu moja kwa niaba ya Samia Suluhu Hassan, kwa maana tunaunganisha nguvu yetu kwa pamoja, tunakwenda kuona. Kama umeona siku mbili hizi Dulla anaposti show zetu ambazo zilikuwa tunafanya Kigoma, wote tukiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na watu wa Zanzibar watarajie tunaweza tukapanda stage moja tukaichangia stage.
Ila kwenye mpira siko pamoja na wewe ndugu yangu.
Huko kwenye mpira kama nilivyokuambia, na mimi sikutaki huko, njoo.
Sawa Mama Gay, wewe umekwenda huku kwa Simba, lakini wewe unavyoona yani hapa kupiga kama ngapi eh?
Jamani, narudia tena, nisikilizeni.
Eh.
Sholo mpira hajui. Ila Sholo zikichezaga zile mechi.
Eh.
Kweli sikatai, kila siku anaenda mpirani.
Eh.
Ila kule washikaji zake ndio wanacheza.
Na chama lake huwa ni Yanga.
Kwa hiyo anachokifanya yeye, kelele zile.
Eh.
Hapo iko vizuri. Lakini kunaambia yeye mpira hata kupiga dadana hapo mimi nampa hela.
Eh.
Kupiga dadana 10 tu.
Lete mpira.
Ah, unajua mpira hamna ndio maana.
Lete mpira. Sasa hapa kwa nini kusikose mpira? Jamani, tukutane Kizimkazi, tukutane hapo uwanjani.
Eh. Eh.
Dulla anataka nimuhakikishie.
Siwezi kukaa bwana wewe nikashinda kupita.
Kwa hiyo kama wewe huwa na wewe mwingine unataka nikuhakikishie na afanyaje kwenye boli, sogea uwanjani.
Sasa mwenzio sikudu makudubela wewe naye. Haraka haraka pale.
Ah, rasta zangu huyu si mkandaji kabisa, kibu huyu hapa.
Kibu Dennis. Haya. Poa Sholo.